Moto umewaka, moto wa Injili ndani yangu umewaka, hakuna.
Moto umewaka, ndiyo ni moto wa Injili.
Huyu mwanamke akasema hapana, hata kama nimeteseka, vitu vyangu vyote vimeisha, nimebaki kuwa masikini, lakini sasa lazima niutafute uso wa Mungu, lazima nimtafute huyu Yesu. Kama amewaponya watu, kama amewafungua watu, na mimi lazima nipokee uponyaji, na mimi lazima nifunguliwe, na mimi lazima niwekwe huru. Kama watu wanakufa wanafufuliwa, lazima msiba wangu na mimi upone, lazima msiba wangu ukauke. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia habari za Yesu akipita na mkutano. Nampenda sana yule mama, imani yake ilikuwa kubwa. Akasema sitataka Yesu anibandike mkono aniombee, ninataka niguse pindo, nataka niguse vazi, sitagusa vazi lote, lakini nikishika upindo wa vazi lake ninaamini ya kwamba msiba wangu utakoma. Ndivyo yule mama akajipenyeza. Yesu alikuwa na watu wengi, mkutano ulikuwa mkubwa, watu walikuwa wakimfuatilia sana Yesu, lakini yule mama akajipenyeza, akajipenyeza. Alipofika kwa Yesu, alipogusa vazi la Yesu, mara akaona ile hali imekauka, mara akaona msiba wake umekwisha. Yesu akaiona ile hali, Yesu akaona ya kwamba nguvu zimemtoka, akasema ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana mkubwa, unaona makutano wengi wanakusonga, nawe unauliza ya kwamba ni nani aliyekugusa? Yesu aliguswa mguso wa tofauti. Jioni ya leo, hata kama una magonjwa ambayo yameshindikana kwa madaktari bingwa, umeenda kwa mahospitali makubwa, sijui umeenda Benjamin, umeenda Muhimbili, ninakwambia jioni ya leo Yesu yuko hapa. Hata kama una kisukari, hata kama una presha, hata kama una magonjwa ambayo ni aibu wakati mwingine kuyatamka, ninakwambia kwamba jioni ya leo iko nguvu ya uponyaji. Jioni